Kwa majina ni Victor Solomon. Nataka kuongelea mambo mawili kuhusu yule jamaa aliyeshikwa kule Kware ambaye anahusishwa na vifo vya watu zaidi ya 10. Mr. Speaker, ni jambo la kushangaza, ni jambo la kuhuzunisha kuwa serikali inatudanganya mchana kutwa. Siku ambalo hili jambo lilitendeka, miili ya kwanza ilipotolewa ilikuwa ni jioni. Kufika kesho ya asubuhi, ilisemekana kuwa postmortem ishafanywa na kila kitu iko sawa, washajua ni nini chanzo cha kifo hizi. Mr. Speaker, hii ni dhahiri shahiri kuwa serikali ni iko na uongo mingi sana. Kuna watu ambao walikufa, wakina Robert huko, hata majibu hatujayapata. Tom Mboya, majibu hatujayapata, na wengineo ambao wameuliwa, wakina Msando, na mnakuja hapa kutudanganya ati baada ya masaa 12 mshamaliza postmortem, na baada ya wiki moja, hata kabla ya wiki kuisha, mshajua muuaji. Halafu mnatudanganya huyu kijana mdogo ameua hii miili yote na kituo cha polisi iko mita 10. Kwani hii hawa polisi hawakuwa, hata polisi wenye walikuwa guard hawakuwa naona mtu akitembea hapo, na hawakuwa wanajiuliza hata kama ni takataka gani imewekwa kwenye gunia inatupwa usiku. Mwache kutupumbaza, mwache kutudanganya. Mnajaribu kudraw attention towards the current situation of Kenya. Wenye walifanya hii postmortem wote ni wajinga na waache kutudanganya. Jambo la pili, Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada ambayo ililetwa na Nuru Okanga kusema kuwa Gen Z wanasema Ruto must go, who should resume the office. Let me tell you this. Ruto aende hata kabla kufika kesho. Wenye wanaweza kuwa marais Kenya ni wengi. Na saa hii amekuja kudanganya ati anatembea na gari moja. Ruto, acha kutupumbaza bwana. Acha uongo. Acha kutudanganya. Stop dressing in a sheepskin yet you are an hyena. Atumekuja na gari moja kupumbaza Wakenya kuwa umepunguza gharama. Yet yale ambayo unayaiba ni mingi kuliko yenye unatumia kwa gari. Tunatumia gari moja yenye hata haina number plate. Sasa Ruto nakwambia hivi, kesho tuko maandamano. Tafadhali polisi hata kama watakuwa wasifiche number plates vile walificha muda uliopita. Tukipata number plate ya gari yoyote ambayo imefichwa, hiyo gari inafaa ibomolewe, sababu gari yote ambayo inakimbia na number plate ikifichwa ni gari ya uwizi, ni gari ya maadui, ni gari ya wauaji. Mnaficha number plate, mnaacha tu GK imebaki, alafu namba mnaficha. Mbona mfiche kama nyinyi si wauaji? Na kwa polisi, jinsi ndugu yangu alivyosema akitoka kuwa Koome ameenda, Kindiki ameenda, tunataka kujua ni nani aliyekuwa akiwatuma, ni nani aliyekuwa akiwapatia amri kuua Wakenya. So kesho tunataka security pale, kwenda State House ni kwetu, na maandamano ni lazima tutaenda. Wakenya wenzangu, it's high time we wake up and bring the third liberation of this country. We are the Jesus to save this nation. If we lend hand and our attention being diverted to unnecessary issues, to people who are sleeping in their jobs, Mr. President, you Ruto, do what's right at the right time and to the right people. Thank you very much, Mr. Speaker.